Mzimu Kishoka umefufuka baada ya kuongezewa nguvu, na moja kwa moja kwa hasira lazima uje umtafune huyu mwenye nyumba. Muda huo Benly atapata nguvu ya kuamini kuwa hayo yote ambayo yameongelewa na kuzungumzwa juu ya Mzimu Kishoka kupoteza uhai ni uongo na RK anawadanganya. Na mbinu ambayo imetumika kuwajuza kuwa Babu Kishoka hawezi kuja ni uongo mtupu. Hivyo convincing power ama tuseme nguvu ya ushawishi itarudi upya kama Mzimu Kishoka utaanza kutua huku kwa Wrong House na kuwakuta hawa raia wakiwa katika safari ya kurudi wapi? Nyumbani. Japo mganga roho ya umauti inamkaribia, maana imeonekana vimbora vyake havina nguvu zaidi ya Mungu. Muda huo ukuu wa imani katika Mungu huenda ukaishia njiani kwa upande wa baadhi ya wanafunzi waliosalia watakaoongozwa na Benly. Anyway, uhondo nakupa hapo mbele, just relax. In fact, kama sikosei ni wiki inakaribia kuisha tokea niwajuze juu ya ujio wa Bosi Mchawi Season 2 na fact nikawapa pamoja na tamko stahiki kutoka kwa Imidizo ambaye ndiye director na mwongoza series mbalimbali katika industry ya Chinga Media juu ya ujio wa mvua ya mawe ya Bosi Mchawi Season 2. By the way, tumeufunga ukurasa wa Wrong House Season 1, hivyo tutakuja na Wrong House Season 2 punde baada ya kumaliza Bosi Mchawi Season 2. Otherwise kutokea mabadiliko ya kuja kwa Wrong House Season 2 kabla ya Bosi Mchawi Season 2 ama msimu wa pili. Lakini hapana, amini ninachokupa, and kukitokea mabadiliko ya aina yoyote nitawajuza, msiwe na shaka. Sasa twende kazi tufahamu Wrong House Season 2 inakujaje. Moja, huyu mganga na tambo zake za kinafiki lazima aende kuumbuka. Yaani anajaribu kujitapa kuwa yeye ndiye aliyemuua Mzimu Kishoka. Haya bana, ukimkujia baada ya kufufuka kule itakuwaje? Mimi sipo, maana nina hakika huu mzimu unaamini kuwa Mr. Mganga ndiye kazuia michongo. Sasa hasira zote lazima zitamzukia mganga kimtafune. Labda kama huu mzimu utavuta harufu ya Mr. Hussein na smartness wake wa nguo nyeusi uje kumtafuna, halafu mganga afuatie. Japo ili series inoge, inabidi mganga either kimrambe au kimbakize kwanza, halafu mengine yafuate. Ila imani yangu pamoja na akili zangu zinaniambia kuwa kama mzimu ukija kuanza na timu RK, basi unaweza kushindwa kuwaonja, labda kuwatishia tu, either kwa kuwasambaratisha au kuwanyima uoni wa njia pamoja na vimbwanga kadhaa. Japo nina hakika mgawanyiko wa timu RK na timu Benly lazima utakuwepo, na raundi ijayo inabidi kusiwe na mgawanyiko huo ili Mungu aonekane kwa ukubwa zaidi. Japo hata kama wakigawanyika lazima vimbwanga vinoge vinogenoge, sio eh? Ila kwa ninavyomjua Benly na ubishi wake pamoja na kutamani ngono, hakika Grace atajuta. But kuna mambo kadhaa yanapaswa kuzingatiwa zaidi, kwani hata series hii ingetokea imeisha, lazima tungepaswa kujua, je, bibi kizee aliyeonwa na RK pale mwanzo ambapo series ilianza ni nani kwa upande wa Babu Kishoka? Na je, mke wa Babu Kishoka ni yupi? Na yule mtoto mchawi na yeye ni nani haswa? Ni mtoto wa Babu Kishoka ama inakuwaje? Haitoshi, wale wanafunzi ambao walionjwa na mzimu mpaka sasa wapo wapi? Ni wazima au ndo tayari tuhesabie kwamba kuna grapes zao zipo mahali, ili tufahamu kama tunaomboleza msiba au la. Muda huo nimepata wazo. Kwenye season 2 ya Wrong House, RK ataogopwa na wanafunzi wenzake waliosalia, hasa wakiamini kuwa huenda RK huyu ni mzimu na sio yule RK original. Itoshi, mke wa Mr. Hussein lazima tufahamu mwafaka wa mapambano yake na kutambua siri ambayo imejificha ndani ya mambo ambayo mmewe anayajua. Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Wrong House series katika msimu wa pili ya season 2. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Chinga Media mjini YouTube, kwa sababu season 2 ni ya moto na itakuja baada ya kuisha kwa Bosi Mchawi season 2. But ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu, hakikisha kwamba unasalia hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa Nitakunoa ubongo kadri ambavyo mambo yanasonga mpaka ufurahie. Na sasa tuchape kazi, bla bla tupia kule. Binafsi nimefurahi sana baada ya kuona Grace yu hai, bila kusahau RK kapona. Haitoshi, Happy yupo hai na kikosi walau kimechangamka, si ndio? Ila swali langu we, hivi Daniel ulianzisha vita na Babu Kishoka, unaweza kupambana punde Babu Kishoka akirejea kwa raundi ya pili? Muda huo unafiki wa mganga, ngoja Babu Kishoka atakuja kukuonja, utajuta, maana unajua balaa lake, ila tamaa za pesa zitakupa mzizimo wa kidunia. Finally, nitoe shukrani zangu za dhati kwa nyote mlioambatana nami au nasi katika analysis zetu za Wrong House katika msimu huu wa kwanza. Timothy, nawashukuru sana kwa support yenu kama familia. Unachostahili kukiweka akilini ni kuhakikisha kwamba unatulia hapa Kibox Media kwa analysis za Bosi Mchawi Season 2 ambazo zimekwenda shule kama kawaida, bla bla tu pia kule. Najua wengi wanaweza kuwa wamesahau ya jinsi ambavyo Bosi Mchawi iliweza kuisha Season 1, but msijali, tulipoishia ndipo tutakapoanzia. Hapo chini kwenye description nitaweka linki ya analytical review ya Bosi Mchawi Season 2 ili kwa wale waliosahau mtajikumbusha hapo. Natamani kuona comments zenu juu ya mlioyatamani kuiona kwenye Wrong House Season 1 na hajatokea, ili tukija raundi ijayo yaweze kuwepo. Drop comment yako, mimi nipo hapa kuipokea na kuweza kujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo misamiati yake ni tata, haisomeki, mtu akisoma haelewi, anashindwa hata kukusupport comment yako, inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu tunazungumzia lugha fasaha ya Kiswahili, inakuwa ni perfect zaidi. Otherwise drop comment yako kwa lugha ya Kiingereza nami nitaijibu mara moja. So ukiandika comment ambayo haiendani na maadili kama familia, itafutwa kwa sababu haitakuwa na mtazamo chanya, bali itakuwa na mtazamo ambao wewe kichwani mwako unao. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.